Polisi mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, wamepaza sauti kwa wakazi kutokana na uuzwaji wa vileo bandia vinavyoingizwa nchini kutoka nchi jirani. Kulingana na maafisa wa polisi, pombe hizo ambazo zimepakiwa kwenye chupa za plastiki zinauziwa wakazi hususan maeneo ya mashambani. Hatua hiyo inajiri wakati maafisa wa polisi pia wakinasa mamia ya chupa za pombe zilizokuwa zikielekezwa katika maeneo ya burudani mjini Naivasha ili kuuzwa. Kwenye mojawapo ya operesheni zao, polisi waliokamata washukiwa wawili katika barabara kuu ya Nairobi inayoelekea Nakuru wakiisafirisha pombe hiyo kutoka Uganda. Kulingana na OCPD wa Naivasha Samuel Waweru, pombe hiyo ina uwezo wa kusababisha mtu kuwa kipofu.
Hii file hii ya nini wewe ndio uko nayo kesi?
Noko na.
Officers wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Naivasha walikuwa kwa kazi yao ya kawaida, wakakutana na mtu alikuwa na pikipiki akiwa amebebana na mwenzake, kusimamisha hiyo pikipiki. Wakati walikuwa na mhoji, wakapata alikuwa amebeba makaratasi mbili ya nylon ambayo ilikuwa imebeba pombe aina ya Simba Wareng ambaye inashukiwa kwamba ilikuwa imetoka kwa nchi jirani Uganda. Hiyo washukiwa wote wawili tumeweza kuwakamata. Tumepoteza wengi kutokana na unywaji wa vileo ambaye hawazielewi. Kwa hivyo watu wote ambao wanasafirisha hiyo pombe wajue haitakikani kwa nchi yetu ya Kenya.
Unatazama taarifa za KTN leo jioni hii mtazamaji, tupate matangazo ya biashara, nitarudi na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.